Shalom mtumishi wa Mungu, na kusalimu katika jina la Yesu Kristo. Tunamshukuru Mungu tunapoendelea na maombi ya siku 30 ambayo maombi hayo tunayamaliza tarehe 9 mwezi wa 4. Mtumishi wa Mungu, ni jambo jema, leo ni siku ya 15 tunapoendelea kumtafuta Mungu juu ya maombi tuliyo nayo. Lakini naomba nikualike kwa neno hili hapa la asubuhi ambalo Bwana amenipa siku ya Jumatatu, siku nzuri kabisa inayompa Mungu utukufu, siku ambayo hakuna mtu mwingine aliyepata kuiona tofauti ya mimi na wewe uliyebarikiwa kufika siku ya leo. Somo linasema, nataka nifundishe kidogo sehemu hapa anaweka baraka zinazotokana na utii wa maagizo ya Mungu. Baraka zitokanazo na utii wa maagizo ya Mungu. Mtumishi wa Mungu, kuna mahali wakati mwingine tunapotii neno la Mungu tunazipokea baraka. Tuliwahi kujifunza nyuma tukaona ambapo watu hawakutii walipokea laana, kama Kaini hakutii maagizo ya Mungu, Anania na Safira hawakutii Roho Mtakatifu wakapokea laana za umauti. Kaini akatiwa muhuri kwa kutokusikia neno la Mungu. Lakini tunaona waliofanya vizuri vizuri wengi kwa sauti ya Mungu, Mungu aliwabariki wao na nyumba zao. Leo ninakuletea wewe unapotii sauti ya Mungu, ziko baraka zimeandaliwa na hizo baraka zinafunguliwa kwa utii wa neno na maagizo ya Mungu. Unaposikiliza maagizo ya Mungu yatokayo vinywani mwa makuhani wake, ukayatendea kazi, ukatembea katika njia ya Mungu, basi utambue ziko baraka ambazo Bwana amekuandalia. Hebu niombe msomaji nisomee Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa kwanza, inaishia ya 10 mstari wa 14, lakini mimi nitakusomea mistari hata mmoja kwanza wa kwanza, na wewe kama unasoma unaweza ukasoma hadi 14. Nitasoma hadi mstari wa 5, ila sasa hivi tusome mstari wa kwanza kwanza tuone nini Mungu alikukusudia. Karibu msomaji unisomee mahali hapo tujue nini Mungu alipanga na kusudio lake lilikuwa ni lipi.
Neno la Mungu linasema, itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako
Itakuwa utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii
kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote
kutunza kuyafanya maagizo yake yote nikuagizayo hivi leo,
nikuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako
ndipo Bwana Mungu wako
atakapokutukuza juu ya mataifa
atakapokutukuza juu ya mataifa
yote ya duniani.
yote ya dunia.
Mstari wa pili.
Hatukiishia kwanza hapo. Umenielewa mtumishi wa Mungu? Biblia inasema itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kushika, kutunza na kufanya maagizo haya yote nikuagizayo hivi leo. Amen. Kusikia na kutunza sauti ya Bwana Mungu kunaleta baraka. Watu wengi wamechengana na baraka za Mungu kwa sababu hawakusikiliza sauti ya Mungu wao. Hawakusikiliza Mungu anavyosema. Watu wamepishana na maagizo ya Mungu. Unajikuta, maana Biblia inasema hapa alikuwa ni Musa akiwapa habari za maagizo aliyopewa na Mungu. Lakini hizi zilikuwa ni sheria ambazo moja wapo walitembea nazo wana Israeli katika jangwa, wakitembelea maagano, walitembea nazo mpaka nchi za ahadi. Tunamuona Yoshua akiwapa pia amri hizo, akiwapa sheria za Mungu ambazo walipata kuzitembelea. Sasa watu wanapokuta wako mahali hapo, unajikuta wakati mwingine wanachengana na muujiza, wanachengana na baraka za Bwana. Je, nini kinafanyika mtu wa Mungu? Tunahitaji kufanya nini? Hebu nisomee mstari wa pili tuelewe, usikilize anasemaje.
Mstari wa pili. Na baraka hizi zote zitakuijilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana
Anasema na baraka hizi zote zitakuijilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako.
Mungu wako Mstari wa 3.
Amen.
Utabarikiwa mjini, utabarikiwa na mashambani.
Utainuliwa mjini, utabarikiwa na mashambani.
Mstari wa 4. Utabarikiwa uzao wa tumbo lako
Utabarikiwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako
na uzao wa nchi yako na uzao wa wanyama wako wote wa mifugo,
na uzao wa wanyama wako wote wa mifugo,
maongeo ya ng'ombe wako
maongeo ya ng'ombe wako
na wadogo wa kondoo zako.
na wadogo wa kondoo zako.
Mstari wa 5. Utabarikiwa kapu lako
Itabarikiwa kapu lako
na chombo chako cha kukandia unga.
na chombo chako cha kukandia unga.
Mstari wa 6.
Barikiwe na Bwana. Hebu tusubiri hapo. Unaona, nimekwambia inaenda hadi 14, ukisoma unapata kuelewa. Lakini Biblia inasema mstari wa pili, na baraka hizi zote zitakuijilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Maana yake ukishaitenda kazi ya Mungu vizuri, ukasikiliza sauti ya Bwana Mungu, baraka zote zinakupata wewe. Hauzitafuti, haupambani nazo, maana umeshakuwa mkamilifu wa mambo yote. Kwa hiyo Mungu ni muhimu, baraka hizo ziahidi kwa wampendao, anaziachilia na kukupata wewe. Anaachilia kwa sababu zipo baraka watu wengi hawajui namna ya kuzipata isipokuwa katika nguvu na namna yote ya kupambana. Lakini baraka za Mungu haziji kwa kupambana mwenyewe. Baraka za Mungu zinakuja kwa kuitii sauti ya Bwana Mungu wako, kushika maagizo yote ninayokuagiza hivi leo, kutembea katika njia ya Bwana, kuacha dhambi, kuacha udhalimu, kutembea katika haki zake, halafu kaziona baraka. Mungu anasema utabarikiwa kapu lako, utabarikiwa maongeo yako, utabarikiwa uzao wako, utabarikiwa utokapo mjini na vijijini. Biblia inazungumza habari za baraka nyingi. Kwa hiyo kumbe, unapoona unashindwa kuzipata baraka ipasavyo, si kwamba Mungu hajui wala hajakuna. Hapana, ziko baraka unashindwa kuzipata kwa sababu ya kutokutii sauti ya Bwana Mungu wako. Mtumishi wa Mungu, hebu jifunze kutembea katika viwango na kushika baraka za Mungu, utaona muujiza. Watu wengi wanasema kwa nini hatubariki? Hapana. Mtu mwingine anakuambia mimi nasali, natoa zaka, nafanya nini? Hapana. Unaweza ukatoa zaka usibarikiwe, unaweza ukasali usibarikiwe. Kwa sababu gani? Ziko sheria. Watu wengi, nisikilize, watu wengi wameshika sheria za dini, wamesahau sheria ya Mungu. Watu wengi wanatembelea sheria za dini, wamesahau sheria ya Mungu. Hivyo unajikuta sheria za dini zimewafunga sana kuliko za Mungu, lakini za Mungu ni tofauti. Nakusihi kwa baraka za Mungu, simama katika viwango vizuri, tembea katika maono ya kimungu, simamia njia ya Bwana, utapata kuona baraka ziko nyingi. Jifunze hapo. Mungu wa mbingu na nchi akubariki. Nipenda kusema na wewe katika asubuhi ya leo, utembelee sheria za Bwana. Katika maombi tulionayo, takuombea Bwana akubariki na afungue malango yako. Hebu achilia moyo wako, nimwambie Mungu akubariki popote pale ulipo, uwe mjini, uwe vijijini, uwe Tanzania, uwe nchi za Ulaya. Unaposikia mafundisho haya, basi jifunze kuishi katika maono ya kumtafuta Mungu. Funika macho yako nikuombee, ili Mungu akubariki kwa kile unachokifanya. Kama unatembea kwenye baraka zake na njia zake, basi tarajia muujiza. Mungu anaenda kufungua kwa ajili yako. Amen. Baba, ninakushukuru kwa neema.